Hii ni Mudotv na mimi ni Eric Kasmiri. Tupo kitaa fulani hivi tumekuja kupiga story na producer mkubwa wa Kitanzania ambaye anafanya kazi na wasanii wa Kitanzania na nje ya Tanzania. Juzi ametweet amesema kwamba yeye ndo Mtanzania wa kwanza kufanya kazi na Rihanna. Na si mwingine bali ni S2kizzy Zombie. Hebu tupige naye story mbili tatu tumsikie anasemaje. Kwa nini unajiita Zombie?
Ah, Zombie. Sijui, nishasahau hata mimi kwa nini, ila najua jina lilopewa na watu.
Sawa sawa. Mashabiki zako wanatamani kujua jina lako la kweli ni nani kwa sababu wamekuzoea kwa jina la S2kizzy.
Ah, hilo jina langu la kweli sitajagi kwa sababu it's a private. Najua wengi wananijua kupitia music.
Sawa sawa. Na ili tuseme mtu aweze kufanya kazi na wewe inatakiwa ajipange kwa budget ya shilingi ngapi?
Biashara tunakuja ofisini, tunaongea, tunazungumza, tujue nini kinafanyika.
Sawa sawa. Hivi ushawahi kufikiriaga labda kuwa na lebo hivi ama ipo tayari?
Yeah, ipo tayari Pluto Republic na wasanii na kila kitu.
Aha, sawa sawa. Juzi uli tweet kwamba producer wa kwanza kufanya kazi na Rihanna. Unaweza ukatuelezea zaidi hapo kwenye upande wa kipengele gani?
Mimi siwezi kuelezea kwa sasa hivi kwa sababu it's a confidential issue, wenyewe akifika time taelezea. Kwa niliongelea tu kwa sababu ya excitement na vitu vingine, lakini for now I'm not allowed to talk. Management yangu bado haijaruhusu.
Sawa sawa, basi hata utudokeze hapo kuna msanii yoyote wa Kitanzania ambaye atahusika?
Siwezi kuongelea.
Sawa sawa.
Ila haimuhusu msanii yote wa Tanzania.
Sawa sawa. Na kiupande tuseme wa Afrika tena haswa haswa labda kiupande wa Nigeria, labda tutegemea labda ushakupigaga kazi hivi na kina Davido hivi Wizkid.
Nafanya nao wote, nadhani watu wanaofuatilia wanajua. Kama unamfuatilia kweli basi utajua. Nishakuwa na Wizkid, Davido, nani, wasanii wengi, Patoranking, so wanajua.
Sawa sawa. Na mfano kwa kiupande ambaye mtu ambaye hamjui vizuri S2kizzy, unaweza ukamwambia labda S2kizzy ni mtu aina gani na vipaji vyake?
S2kizzy mtu wa kawaida tu kama unavyomuona. Vipaji vyake nadhani watu wanajua. Mimi ni musician as an artist, nikafanya beating, melodies, whatever. So I'm a musician. I can do anything about music.
Tuseme apart from music hapo uchezi mpira au kitu chochote?
No, mimi nacheza basket tu.
Basket eh? Sawa sawa. Kwa hiyo kwa mfano kwa unawashauri nini kwa vijana wadogo ambao wanatamani kuingia kwenye game ile la uproducer, unawashauri nini juu ya hilo swala?
Wakaze tu, kila kitu kinawezekana, hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Wakaze. Music is all about passion, kujituma, kuwa na creativity, kufanya vitu vikubwa, discipline, yeah.
Sawa sawa. Na swala langu la mwisho, tukiangalia haswa maproducer wengi wa nje wanakuwa wanatoaga labda album zao ambao wenyewe wanakuwa wanawashirikisha watu. Una mpango labda wa kufanya kitu kama hicho hivi karibuni?
Yeah, album yangu inakuja nadhani mwaka huu mwishoni, katikati inaweza katokea, so nitatangaza jina la album na kila kitu, so watu wawe tayari cause album yangu itakuwa kubwa sana, itakuwa kubwa sana.
Nakubali sana. Shukrani sana mzee.
Saluti sana.
Pamoja sana.
One love man.
Pamoja.